Simulizi za Mwanaupwa.
Mpenzi msikilizaji, katika sehemu ya 9 ya simulizi yetu itwayo Zawadi ya Arusi, tulisikia namna ambavyo Binongwa alikuwa tayari kupeleka zawadi ili kuruhusu Maika aolewe. Sasa fuatana nami katika sehemu hii ya 10 na ya mwisho ya simulizi hii ili ujue kilichotokea. Kule uwanjani watu walisimama vikundi vikundi wakijadiliana kuhusu tukio lile, na walikuwa na shauku kubwa ya kufahamu kama Binongwa angekuja au angetuma zawadi gani. Kulikuwa na mjadala mkali, kila mmoja na lake, japo walio wengi walikuwa wakimlaumu Binongwa kwa husda dhidi ya mtoto wa kaka yake toka nitoke. Walimimina laana zao na kumpa pole Mama Maika kwa kuolewa katika ukoo wa watu wenye roho mbaya kama Binongwa. Muda mfupi baadaye Binongwa alijitokeza akiwa ameshikilia bahasha yake mkononi na wale vijana wakiwa wamemzunguka kila upande, akiwemo Njoti ambaye alikuwa sambamba nao ili kuhakikisha Binongwa hadhuriwi. Walitembea mpaka mbele ya mzee Macheche na Binongwa akatabasamu kisha akamsalimia mzee huyo. Mzee Macheche alitikia salamu kisha akampongeza Binongwa kwa kufika hapo ili asaidie tukio lile liweze kukamilika. Binongwa alitikia kisha akafungua ile bahasha ambapo ilikuwa na vibuyu viwili. Kutoka katika kibuyu kimoja alimwaga kidogo unga mweupe wa mahindi na kingine alimwaga kidogo vumbi la unga wa mkaa. Watu walishangilia sana, lakini wazee walishtushwa na tukio lile. Binongwa alitaka kuondoka, lakini mzee Chambilecho alimsimamisha na kumuuliza alikuwa na maana gani. Kabla hajajibu, mzee Ngwenda naye alishangazwa. Idadi kubwa ya vijana hawakulielewa lile tukio, lakini watu wazima walilielewa. Ndipo mzee Macheche aliposema kuwa tafsiri ya lile tukio ni kuwa hiyo ndoa ikifungwa italeta laana kijijini na kwa kizazi chao chote. Hata hivyo alitaka ufafanuzi kwa nini Binongwa alihisi hivyo, naye akaomba kuwa kama atazungumza sababu, anaomba awekewe ulinzi ili atakachokisema kisimsababishie achomewe nyumba yake tena. Mzee Kindi ambaye alikuwa kiongozi wa kijiji kile alisimama na kumhakikishia Binongwa kuwa hakuna mwenye uwezo wa kumtikisa iwapo yeye yupo hapo, na akamhakikishia kuwa vijana wa kijiji hicho wako makini kuliko alivyodhani. Kabla Binongwa hajatoa kauli yoyote, Njoti aliomba kuzungumza na akaruhusiwa.
Kwanza nina zawadi ya masaga ya nyuki kwa ajili ya bibi harusi wa leo kutoka kwa mtu wake muhimu sana. Lakini pia naomba niwahakikishie Binongwa na wanakijiji wa pande zote mbili kwamba mzee Ngwenda hahusiki kabisa na kuichoma moto nyumba ya Binongwa, bali aliichoma moto ni Mama Maika kwa kushirikiana na kaka yake. Waliichoma wakiamini kuwa Binongwa alimcheleweshea mwanaye kupelekewa mahali.
Watu wakashtuka sana, lakini mzee Ngwenda akatabasamu, kisha Njoti akaendelea.
Kabla ya kuzama kwa jua leo hii, nitakabidhi zawadi aliyostahili kuikabidhi Binongwa ili iende kwa bibi harusi sahihi na kwa bwana harusi sahihi. Nayo ni mtungi uliojaa hazina ambao niliokoa na kuuficha sehemu fulani ili uwe salama.
Watu walizidi kushangaa, hasa wazee, na mzee Macheche alishangazwa na zawadi ya masega ya nyuki. Hata hivyo alitaka Njoti asiwachanganye, kwanza wamsikilize Binongwa. Siku moja majira ya alasiri, Nongwa alikwenda kumtembelea kaka yake baada ya kutakiwa kufanya hivyo, ili pia akachukue nyama ya kudu ambayo iliwindwa mchana wa siku ile. Nongwa alielekea huku akiwa amebeba mfuko wa sandarusi na alikuwa na furaha haswa. Alipofika nyumbani kwa kaka yake kulikuwa kimya, na akaamua kuzunguka zunguka katika maeneo mbalimbali ya nyumba hiyo, na ndipo aliposhuhudia jambo kubwa ambalo hakika asingeweza kulisahau katika maisha yake yote. Wifi yake, yani mke wa kaka yake, alikuwa akijamiiana na mwindaji aliyejulikana kwa jina la Ngandu, na walikuwa wakifanya mambo hayo mkekani pembeni kidogo ya nyumba yao. Nongwa alitazama tukio lile kwa dakika kadhaa, kisha akaondoka akiwa amekasirika kuliko kawaida, hata hakuwa na hamu na nyama. Pamoja na tukio lile kumshtua kwa kiasi kikubwa, lakini hakuthubutu kumwambia kaka yake, kwani alihofu angevunja ndoa yake. Lakini haikuwa siku hiyo tu. Nongwa alimshuhudia tena wifi yake na mwindaji Ngandu wakijamiiana kisimani nyakati za jioni, sebuleni kwa kaka yake, na siku nyingine ilikuwa msituni ambapo yeye Nongwa alikwenda kukata kuni. Alikumbuka vyema siku hiyo ndio ambayo kaka yake alipowafumania Ngandu na mkewe. Yeye Nongwa alijificha pembeni kichakani. Alikuwa na hasira kwa kuzingatia kuwa wifi yake alikuwa na mtoto mchanga ambaye alihitaji huduma za mama na si mama huyo kufanya kitendo kama kile. Hata hivyo, baada ya hapo alishuhudia tukio ambalo hatolisahau katika maisha yake. Baada ya kufumaniwa, Ngandu alimchoma kaka wa Binongwa mshale wenye sumu mkononi, kisha akamwambia asijisumbue kuinuka, kwani hatokwenda kokote, bali huo ndio mwisho wa maisha yake. Ghafla walifika wawindaji wawili ili kujua kimetokea nini, lakini Ngandu akawawahi kwa kuwadunga mishale ya sumu vifuani. Wakaaga dunia muda mfupi. Ngandu akamwambia wifi yake Nongwa kuwa kwenye mapenzi yuko tayari kuua kiumbe chochote kitakachojaribu kumzuia asifaidi starehe yake ya dunia. Akamtaka afunge mdomo wake na asijaribu kumwambia mtu yoyote, kwani akifanya hivyo atamuua. Wifi ya Nongwa huku akitetemeka akaahidi kutunza siri na wakaondoka hapo. Walipopotelea, Nongwa alimsogelea kaka yake na kumkuta akipigania roho yake. Akaondoka mbio kwenda kukata majani ya kuondoa sumu mwilini, lakini aliporudi hakumkuta kaka yake, bali waliokuta fisi wakiendelea kula nyama ya mmoja wa wale wawindaji. Akaondoka mbio kurejea nyumbani akiwa na msiba mkubwa.
Huyu Huyo wifi yangu ni huyu mama Maika na Ngandu ni huyo mzee Ngwenda. Nyie mnamjua kama Ngwenda, lakini jina lake la uwindaji ni Ngandu. Kama ambavyo kaka yangu Zunge, yaani baba yake Maika, akiwa mawindoni alikuwa akijiita Mlingoti. Hivyo kuacha Maika aolewe na mtoto wa Ngwenda ni kuhalalisha kaka na dada yake kuoana. Siko tayari kushuhudia ndoa ya kaka na dada kabisa.
Watu walipigwa na butwaa, lakini mzee Ngwenda alipotaka kusimama ili aseme kitu, Njoti alizungumza kwa hasira.
Baba yangu ndiye aliyempa huduma ya kwanza mzee Zunge na akamtoroshea mapangoni, lakini dunia nzima ya kijiji hiki iliamini mzee Zunge alifariki kwa kuliwa na wanyama wakali. Kumbe angekuwa ameuawa na mzee Ngwenda. Huo ndio ukweli.
Acheni kuleta uongo wa kutunga hapa. Nani ataamini hekaya zenu? Mnadhani kuhalalisha hayo kutazuia mwanangu kumuoa Maika? Mnajidanganya na nitahakikisha mnapoteza maisha. Ah! Mzee Ngwenda aliongea kwa hasira, lakini Macheche aliingilia kati na kuwataka Binongwa na Njoti walete uthibitisho, na ndipo alipotokea mzee mmoja kutoka pembezoni mwa uwanja huo akasogea mpaka pale mbele. Watu walipomtazama vizuri walipigwa na butwaa na wakasogea mbali naye wakimwogopa. Yeye akasogea mpaka alipokuwepo mzee Macheche, ambaye naye alipomuona aliogopa si kidogo. Alikuwa Zunge au tumuite Baba Maika, ambaye alisemekana kufariki miaka mingi iliyokuwa imepita. Yeye akajieleza kuwa baada ya kupigwa ule mshale alipoteza fahamu, lakini baadaye alizinduka na kujikuta katika kitanda cha kamba akigangwa na mwindaji mmoja kutoka kijiji cha mbali. Aliongeza kwamba akiwa huko aliishi kwa miaka mingi mpaka jana yake alipofika Njoti kuwatembelea, ndipo aliposimulia yaliyomkuta baada ya miaka kadhaa ya usiri mkubwa kati yake na baba wa Njoti. Na aliposikia Maika anaolewa, aliamua kutanguliza zawadi ya masega ambayo ina maana ya kumzuia mtu kufanya tukio kubwa. Baba Maika alithibitisha kuwa ni kweli mzee Ngwenda alimchoma yeye mshale wa sumu na akawaua wale wengine ili kuficha madhambi yake.
Naomba mnisamehe hayo yote yaliyosemwa ni ukweli mtupu. Najuta kumsaliti mume wangu, naomba mnisamehe, sitorudia tena.
Sherehe ilivunjika, watu walianza kumshambulia mzee Ngwenda na ujumbe wake, na muda mfupi baadaye mzee Ngwenda aliuawa, huku mwanaye na baadhi ya watu waliojaribu kumsaidia wakijeruhiwa. Maika alimkimbilia baba yake na kumkumbatia huku akitokwa na machozi, na Binongwa alimtazama mama Maika kisha akatabasamu na kumwambia,
Binafsi nimekusamehe mpenzi, yamekwisha kabisa, sina kinyongo na wewe.
Mpenzi msikilizaji, na huu ndo mwisho wa simulizi hii itwayo Zawadi ya Arusi. Na kushukuru sana kwa kuifuatilia tangu sehemu ya kwanza mpaka sehemu hii ya mwisho. Tafadhali, kwa maoni na ushauri, wasiliana nami kwa namba zifuatazo. Ni mimi mtayarishaji na msimulizi wako Shaban Mwinyikayoka au Mwanaupwa. Asante sana na kila la heri.